Kwamba nani anaimiliki Tanzania? Tanzania ni mali ya Watanzania kwa ujumla wetu. Sasa ukiwa na mali yako lazima uilinde. Kwa hiyo nadhani event kama hii tumekuja hapa kuangalia kwamba tunalindaje hii mali yetu, taifa letu, kusudi mambo yaende vizuri. Hiyo ni kwanza. Lakini mimi kwa kuwa umeniuliza swala la katiba, na mimi nimekuwa nalo hili kwa muda na nimeona kwamba Mheshimiwa Heche alikuwa hapa na tulipokuwa bado bungeni nilikuwa na waengage sana wa vijana kuambia kwamba, na nikisema hiyo au haieleweki, karibu niingie kwenye matatizo, nimesema itachukua muda, walifikia kwamba inakuwa rahisi. Sio rahisi. Na nimefurahi sana kusikia Jaji Warioba mwenyewe ameelezea kwamba hiki ni mchakato mrefu mgumu. Sasa watu wengine unaweza kuwa pragmatic. Yule profesa wetu kutoka Kenya ameelezea kwa ufupi conceptually, lakini ukiangalia mchakato wa Kenya ambao mimi nilishiriki kwa sababu nilikuwa mkurugenzi wa Umoja wa Mataifa pale Nairobi. Kwa hiyo ninyi mnajua kazi yangu ya UN Habitat, lakini mimi pale nilikuwa pia Director General of the United Nations Office at Nairobi. Kwa hiyo nilikuwa ni political commissar wa Umoja wa Mataifa na nilikuwa mtu wa kwanza kuona kwamba sasa hapa amani inakwenda kutoweka. Kwa hiyo limesemwa neno hapa na nadhani ni take away muhimu kwamba kuna wakati inafika mahali lazima mpate msaada wa watu wa kuwasaidia. Sisi wanawake unapowekwa jandoni kwenda kuolewa unaambiwa kuna mambo mengine haya haya, sasa uende kwa mama mkwe, akikushinda urudi nyumbani tuangalie namna ya kuyaongea. Maana ukitaka kufanya kila kitu mwenyewe unaweza kufanya nini? Usifanikiwe. Sasa tatizo la tulipofika hapa, hizi forums za kuweza kupata katiba mpya. Maana katiba mpya, najua hiyo professorship, nakumbuka wewe mambo yako ya viraka ulikuwa unaita Viraka Constitution yenye reform, inayokuwa reformed, kwamba unapachika hapo unapachika pale. Mimi sijawahi kuona maeneo listed kusema kwamba hii katiba tulionayo ya 77 hii ambayo Attorney General wake aliyeiandika ni Mzee Jaji Warioba tunaye, kwamba 1, 2, 3, 4, these are the top, yani the must, lazima tufanye. Na umesema kweli Jaji Warioba kwamba tukifika 2030 katika hii hali ya sintofahamu, sasa huwezi kusema 2030 itakuwa rahisi kuliko 2025, au sio? Sasa kama 2025 ilikwenda kama ilivyokwenda bila kitu ku give way, kwa nini 2030 iwe rahisi? Kwa hiyo nataka kusema swala la Tanzania ni yetu, yani hakuna Mtanzania mwenye haki kuliko Mtanzania mwenzake. Hapa ni nyumbani, na kama unaijua jua dunia ni kwamba kule nje ukipoteza hapo unakuwa umepoteza kikweli. Hata ukipata mtu akukupokea wewe kule utakuwa second class citizen, maana yake kimsingi wewe kule ni mkimbizi. Kwa hiyo mimi nikafikiria kwamba lolote linaloweza kufanyika kuhakikisha kwamba sasa haya yasijirudie tena, never again, ambayo tena rais amesema ni top priority. Sasa unapataje katiba mpya? Mimi naungana na usemi kwamba lazima ipiganiwe, kwa sababu isipopiganiwa, maanake kwanza unapigania mchakato. Nani wataandika haya marekebisho tunayoyataka? Tutawapataje? Watateuliwa na nani? Ni uteuzi au ni wananchi? Ni delegates wa wananchi? Kenya tulikuwa na mchakato wa Bomas wa wananchi, wa delegates. Unakuwa na Constituent Assembly, inapatikanaje? Sasa hayo ndio maswali muhimu kutusaidia, lakini pia sio jambo rahisi, maanake kuna wale wanaopenda ku maintain status quo, wale wanaofaidika hii hali hii ambayo sisi inatufanya tusilale macho, yani tulale macho, lakini kuna wengine wanapiga usingizi wanono, kwa hiyo wako comfortable na situation. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kuna conflicting forces, ni jambo gumu, ni jambo gumu sana, na ukifaili mchakato process lazima utafaili, maanake unaweza ukapata katiba mbaya zaidi ya hii tulionayo. Hiyo nayo ni possibility kama hujawa macho, maanake unaweza ukajikuta kwamba sasa nani anaandika hizo tume, commission zitakwendaje na wananchi watakwendaje? Nimewahi kusema na kwenye Twitter account yangu niko wazi kabisa. Mimi nilikuwa kwenye bunge la katiba, nilikuwepo, ni mwana CCM.
Nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wakati mchakato unashindwa, nilikuwepo Jaji Warioba, na ulipokuja kutuhubia pale bungeni nilikusikiliza. Tatizo tulikwama kwenye serikali ngapi? Moja, ulifanya research 13%. Mbili, wa bara Watanganyika, sasa vijana wanajiita Watanganyika wao, ni kwamba sisi Watanzania bara ukitaka Watanganyika asilimia 64 walitaka serikali mbili, lakini ilipokuja sasa serikali Watanganyika wataka serikali tatu, wachache serikali mbili. Serikali mbili Watanganyika walikuwa hawazipendi, walitaka 64% nadhani walikuwa kwenye serikali tatu. Sasa ikaja serikali nne, serikali ya mkataba, hiyo ndio iliyochaguliwa na Wazanzibari. Asilimia 62 nadhani ya Wazanzibari walitaka serikali ya mkataba. Serikali ya mkataba, labda niifafanue. Serikali ya mkataba kama ulivyotuambia pale bungeni ni kama treaty kwamba Tanganyika inafanya mambo yake, Zanzibar inafanya mambo yake, tunashirikiana kama European Union, kama East African Community. Kwa hiyo unakuwa na agreement. Sasa maswali hayo kule ndani ndio yalileta ukakasi mkubwa. Sasa lazima yajibiwe na Jaji Warioba alipafikisha pazuri, ulifika pazuri, lakini sasa yatajibiwa na nani, katika utaratibu upi, na watu ambao wako credible? Maanake hapa tunazungumza legitimacy. Sasa na the delegates lazima wawe legitimate and credible. Sasa ukitafuta machawa ndio wanaandika katiba, itakuwaje hiyo katiba? Kwa hiyo hayo ndio mambo muhimu ambayo naweza kusema kwamba kama tunataka kubuild trust lazima tuzungumze kwa ukweli. Kakitandugao itabidi ikae pambo. Mimi huwa nasema mimi niko tayari kindugeo, yani nasema nawaambia waziwazi, lakini mchakato ni mgumu na ni mapambano, kwa sababu kwanza kukubaliana ni nani watakaa kuandika hiki kitu. Hiki kitu sio kitu cha kisomi, sio kitu cha wanasheria, ni kitu cha wananchi wanataka nini. Asante.
Asante sana, na nadhani tukiwa tumebaki hapo hapo kwenye wananchi wanataka nini, ambao nadhani ndo keyword. And then ninarudi tena ambako ningetamani pia Shehe ungeongezea hapo, Shehe Ponda ungeongezea hapo, na ninawaza kuna panelist mmoja hapa alikuwa anasema uwe realistic, na mimi ninaangalia the current context and I'm trying to be realistic bila kuangalia ni kipi ambacho sitaki kuongelea matamanio, nataka niangalie reality. Ni muda gani unahisi ninaimiliki Tanzania kama Mtanzania, na ni muda gani unahisi sina uhakika kama mimi naimiliki Tanzania, kuna mtu mwingine anaimiliki on my behalf?